Mtazamaji, karibu sana katika simulizi ya makala kuhusu mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma, ambapo mwaka huu mashindano haya yamemalizika katika hali ambayo si tu yatapita kwenye njia ya umaarufu, bali yumkini akaketi kwenye kiti cha umashuhuri kwa kuwa na chapa ya ukumbusho wa fahari kubwa inayofahamika duniani kote. Al-Hikma Foundation, ambao ndio waandaazi wakuu wa fainali ya mashindano hayo makubwa, wameendelea kuandika historia kwa mara nyingine tena baada ya fainali ya mashindano hayo kuhitimishwa siku ya Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru katika hali ya kufana sana. Mgeni rasmi katika mashindano hayo alikuwa ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mashindano ya mwaka huu yalikuwa ni 23 tangu taasisi hiyo ilipoanza mchakato wa kuandaa mashindano yake, na safari hii yalihusisha nchi 22 na nchi tatu kati ya hizo zikitoka katika mabara mengine kando ya Afrika, ikiwemo bara la Ulaya, bara la Amerika na bara la Asia, ikiwa ni ishara ya kionjo tu cha fainali za mashindano hayo, ambapo washiriki wa mabara hayo matatu walichuana wenyewe katika fainali za mashindano hayo. Katika fainali za mashindano hayo washiriki wote jumla yao ilikuwa 23, huku mwenyeji Tanzania ikiwakilishwa na washiriki watatu, ambapo mshiriki wa kwanza alitoka Tanzania bara, mshiriki wa pili kutoka Tanzania visiwani na mshiriki wa tatu kutoka taasisi ya Al-Hikma. Ni saa 12 alfajiri mapema kabisa, dalili za uwanja Uhuru kuhemewa zilianza kuonekana baada ya wahudhuriaji kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani kuonekana wakimiminika kwa wingi mithili ya mto unaofurika maji wakati wa masika, kwani haikuchukua muda mrefu uwanja Uhuru ulishona katika hali ambayo si rahisi hasa kujua idadi ya wahudhuriaji wale, maana hata sehemu ya kutema mate ilitafutwa bila kupatikana. Kifupi, uwanja Uhuru ulitapika watazamaji na kusababisha wengine kuhamia sehemu za juu mwa uwanja Benjamin Mkapa. Kama ungalitaka kujua idadi ya watu kamili waliohudhuria mashindano hayo, bila shaka ungalihitaji madaftari makubwa pamoja na makarani wasio na idadi. Watu wa aina mbalimbali waliweza kuhudhuria katika mashindano haya yenye hadhi ya kimataifa, wakiwemo viongozi wa kidini, serikali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka yetu. Punde baadaye viongozi mbalimbali wa dini na serikali walikuwa ni sehemu ya watu waliofuatia kuingia uwanjani. Hata hivyo, baadhi ya viongozi hao walipata bahati ya kusema neno juu ya mashindano haya muda mfupi tu baada ya kuwasili katika uwanja wa Uhuru.
Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa ni mfano pamoja na viongozi wengine kuweza kuja kuhudhuria mashindano kama haya. Kwa umati huu wa watu zaidi ya 60,000 waliokuwepo hapa, uturuhusu tusome klasi tatu, na hizi klasi tatu zitakuwa msafu mzima. Watu 60,000 kusoma msafu mzima ni neema kwa nchi yetu, ni neema kwa viongozi wetu. Taufiki kwa Rais wetu Samia pamoja na wewe na serikali zote mbili. Hali kadhalika na wewe Mheshimiwa Dr. Mwinyi, Rais akuongoze, akupe imani, akuendeleze mapenzi makubwa kwa taifa la Tanzania na wananchi wa Zanzibar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tukio hilo kubwa Afrika na dunia limeajabiwa zaidi pale hali ya mvua ilipoanza kunyesha, huku wengi wakidhani labda mvua ile ingeliharibu mambo na shughuli kwenda arijojo. Lakini nini, watu wa Qur'an wanaogopa mvua, ilikuwa ni dhihaka tupu. Katika mashindano hayo kulishuhudiwa vijana wenye umri mdogo kabisa wakionyeshana ufundi na uhodari wa kuhifadhi na kukisoma kitabu kitukufu cha Qur'an.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
أعد.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Takbir!
Kazi ya kuwachuja na kuwatafuta washindi bila shaka haikuwa rahisi. Pengine majaji pekee ndio waliopata kujua ni taabu gani waliipata katika kumtafuta mshindi, hasa kwa kuwa kila mmoja alikuwa na ufundi na ujuzi wa aina yake. Lakini ni masaa 5 tu yalitosha kumaliza kuwashindanisha washiriki wote walioshiriki katika fainali hiyo, na hapo ndipo kihere na kihoro cha wahudhuriaji kikadinda kukoma kwa kutaka kujua nani aliibuka mshindi. Wakati wahudhuriaji hao wakipatwa na hamu na ghamu kutaka kumjua mshindi, ndipo mwandazi mkuu wa mashindano hayo na mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano haya ya Afrika, Sheikh Nuruddin Kishki, akapanda katika jukwaa kuu la uwanja Uhuru kutoa shukrani zake kwa wahudhuriaji na serikali.
Mheshimiwa Nape ndiye waziri wa kwanza aliyetuleta katika viwanja hivi, na ninasema leo hadharani jambo ambalo yeye mwenyewe pengine kalisahau. Tulipoona mashindano haya hakuna ukumbi ambao unatosha, tukafikiria kwa mara ya kwanza kuja katika uwanja huu wa Uhuru mwaka 2014. Tulimwandikia barua, tukamfuata ofisini kwake. Tulipofika akatuambia, kumbe shida yenu ni uwanja, kwa nini mmejisumbua nyinyi viongozi wa dini? Ilikuwa inatosha mkanipigia simu kwamba Mheshimiwa Nape, tunahitaji uwanja ule, nami ningekupeni. Naomba nitamke hapa mbele yenu, uwanja mmeupata. Kesho namwagiza katibu wangu awajibu kwa maandishi. Mheshimiwa Katibu wa Wizara ya Habari, mwambie Nape alitenda mema akaondoka zake, lakini sisi mpaka leo hatujasahau hilo.
Naye rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal pamoja na mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali walikuwa na haya kuzungumza juu ya mashindano haya.
أيها الحفل الكريم، لقد جمعنا اليوم القرآن الكريم وأهل القرآن هم الذين جمعونا في هذا المكان في لقاء تطيب به الأنفس وتسعد لها القلوب لتكريم حفظته في مسابقة الإفريقية الكبرى للقرآن الكريم في عامها هذا 23، وقد شاركت فيها 23 دولة إفريقية.
Nizungumze kwa uchache tu kwamba tangu kuanzishwa kwa mashindano haya na mpaka kufikiria leo, Kumeonekanwa mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu na umepatikana ushawishi mkubwa sana wa vijana kukimbilia kuhifadhi Qur'an. Hili ni jambo la kushukuriwa na ni jambo zuri sana. Tuwashukuru Al-Hikma Foundation pamoja na wote waliofanya mashindano waliotangulia kwa kusimamisha mashindano haya makubwa na kutuletea washindani kutoka sehemu mbalimbali za Afrika pamoja na wasomaji wa Qur'ani waliokuja kwa ajili ya kupamba mashindano haya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Wakati Shekhe Nurdin Kishki akiendelea kuzungumza, ndipo shangwe, nderemo na vifijo vilisikika kwa nguvu kutoka kwa wahudhuriaji hao baada ya mkurugenzi huyo kutangaza ofa ya kuwalipia mahari vijana 50 wa Kiislamu ambao wana uwezo mdogo kiuchumi.
Wangapi ambao ni mabachela na mabachelati hapa? Mkono juu. Programu ya mwaka huu inawahusu mabachela na mabachelati. Nyanyua mkono. Takbir! Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa Temeke hatuna dogo, huwa tunasema mabachela na mabachelati. Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Qadir anasema na mwaka huu mashindano haya manufaa yake yatarejea tena kwa jamii ya Kiislamu na ya Kitanzania, ambapo tumepanga kuozesha vijana 50 mabachela. Tutafanya ndoa ya pamoja ya watu 50. Mahari tutabeba sisi Al-Hikma Foundation.
Hata hivyo, mgeni rasmi Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mara alipopata nafasi ya kuhutubia wahudhuriaji hao, hakuacha kuipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuandaa mashindano hayo, huku akikiri kufanyika kwa jambo hilo kunatoa heshima kwa nchi pamoja na kuitangaza Tanzania kimataifa.
Taasisi ya Al-Hikma Foundation inastahiki pongezi kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuyaandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ambayo kwa mwaka huu kama tulivyoelezwa hapa ya mwaka 2023 yanajumuisha washiriki 20 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na watatu maalum kutoka nje ya bara la Afrika. Kwa idadi hiyo ya washiriki, mashindano haya yanakuwa ni miongoni mwa mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani barani Afrika, jambo ambalo linaipa heshima nchi yetu ya kuwa mwenyeji wa tukio hili kubwa.
Baada ya hotuba fupi kutoka kwa rais huyo wa Zanzibar, Hussein Mwinyi, kimya kikaendelea kutawala huku masikio ya walimwengu yakisubiri kwa hamu sauti ya jaji mkuu wa mashindano hayo, Sheikh Abdallah Al-Mindhir, kutangaza washindi. Jambo la kuvutia zaidi ilikuwa ni utaratibu uliowekwa, ambapo kabla ya kutangazwa mshindi wa jumla wa fainali hiyo za mashindano makubwa ya Afrika, jaji kiongozi alianza kwa kumtangaza mshiriki mdogo kuliko wote ambaye alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 13 kutoka nchini Uganda, Salahuddin Katerega.
Kama tulivyosema, tunaanza na mshindi ambaye ni kijana aliyekuwa mdogo mdogo sana katika washindani. Kijana katika washindani wote alikuwa mdogo sana ni kijana mwenye miaka 13 kutoka Uganda, Salahuddin Katerega. Anapata zawadi kwa sababu yeye ni kijana mdogo sana katika washindani.
Mshiriki mdogo kuliko washiriki wote mwaka huu ni Salahuddin kutoka Uganda. Kwa umri wake mdogo, zawadi yake ni dola 500 za Kimarekani, sawa na shilingi 1,195,000 kutoka kwa mdhamini wetu Homan Insurance. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, washiriki wangependa wapate sharafu wape wewe. Ni mshiriki mdogo kuliko wote mwaka huu, ana miaka 13, anatokea Uganda na amejipatia dola 500 sawa na 1,195,000.
Zawadi nyingine inakwenda kwa kijana ambaye amesoma kwa sauti nzuri zaidi kuliko watu wote. Aliyekuwa na sauti nzuri sana ni kijana kutoka Djibouti, Khalid Abdi Omar. Khalid Abdi Omar kutoka Djibouti amefaulu kwa sababu ya kuwa na sauti nzuri kuliko wote.
Bingwa wa sauti mwaka huu 2023 yakiwa ni mashindano ya 23 ni huyu mwamba kutoka Ethiopia. Zawadi yake shilingi dola 500 sawa na 1,195,000 kutoka kwa City College hapa hapa Dar es Salaam.
Katika wale washiriki wa mabara matatu kando ya Afrika ambao walikuwa ni nogesho tu katika fainali za mashindano hayo, mshindi wa kwanza alikuwa ni kijana Abdul Qadir Rushdi kutoka Saudia, huku mshindi wa pili akitangazwa Bilal Said kutoka Uingereza.
الفائز الثاني من المتسابقين من خارج إفريقيا هو بلال سعيد عمر من بريطانيا، ممثلا لقارة أوروبا، فليتفضل مشكور.
Katika hao watatu, wa pili ni kijana kutoka Uingereza, Bilal Said Omar kutoka Uingereza.
Zawadi yake shilingi dola 2,000 sawa na 4,780,000 za Kitanzania na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 850,000 kutoka Game Point.
Takbir! Takbir! Tak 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 takbir!
Pamoja na shule kuvishika.
Mshindi wa kwanza katika mabara katika vionjo ni kijana Abdul Qadir Rushdi kutoka Saudi Arabia.
Mpe mwenyewe Mheshimiwa Rais akishamaliza kumvalisha.
Abdul Qadir Rushdi kutoka Saudi Arabia aliyepata alama 99.37.
Bingwa katika mabara matatu leo hii ni ndugu yetu Abdul Qadir kutoka bara la Asia nchini Saudi Arabia.
Abdul Qadir Rushdi, Saudi Arabia.
Zawadi yake dola 4,000 za Kimarekani sawa na 9,560,000 na medali ya silva yenye thamani ya 850,000 kutoka Game Point.
Kama inavyofahamika na wengi, hakuna marefu yasiyo na ncha na kila lenye mwanzo halikosi mwisho wake. Hatimaye shughuli hii ikamalizwa kwa kutangazwa mshindi wa fainali hii ya mashindano makubwa ya Qur'ani Afrika, ambapo kijana Omar Muhammad Hussein mwenye umri wa miaka 22 kutoka katika nchi ya Misri akiibuka mshindi wa kwanza wa mashindano hayo.
وصلنا بحمد الله إلى مسك الختام، إلى الإعلان عن الفائز بالمركز الأول في هذه المسابقة، وهو عمر محمد حسين من جمهورية مصر العربية.
Takbir!
Takbir!
Kijana wa kwanza kabisa ni kijana
Tak tak takbir!
Allahu akbar!
kutoka Egypt, Omar Muhammad Hussein.
Takbir!
Allahu akbar!
Omar Muhammad Hussein kutoka Misri. Omar Muhammad Hussein kutoka Misri ndio kijana wa kwanza kabisa, amepata alama 99.33.
Fadhal, fadhal, fadhal. Bingwa wa mwaka huu katika nchi 20 za Afrika ni kutoka Misri. Kutoka Misri, zawadi yake ni dola za Kimarekani 10,000 sawa na 23,900,000 za Kitanzania kutoka PBZ Bank.
Takbir!
Lakini ana medali ya dhahabu, medali ya dhahabu yenye thamani ya 3,350,000 kutoka Game Point. Juu yake ana laptop kutoka kwa ndugu zetu wa Imarat. Masha Allah. Takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mwenyekiti, milioni 23, mheshimiwa mgeni rasmi, kama unazipanga 10,000 10,000 zitatoka hapa mpaka Rusumo, mpaka wa Tanzania na Rwanda.
Allah ibarik fik. Naam, naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Tak tak takbir!
Huku nafasi ya pili ikienda kwa kijana kutoka nchini Senegal, Mamadou Bari. Kijana Abdurrahim Masaud kutoka Tanzania akiwakilisha Al-Hikma ndiye aliyewatoa Watanzania kimasomaso baada ya kushika nafasi ya tatu pale alipotangazwa, hali iliyoibua shangwe kwa wapenzi wa Qur'an hasa wa Tanzania waliojitokeza uwanjani hapo.
Zawadi yake ni dola za Kimarekani 4,300, sawa na 10,280,000 kutoka PBZ Bank, na vile vile medali ya silver yenye thamani ya 850,000 kutoka Game Point, lakini pia amejipatia tiketi ya kwenda Umra kutoka Peace Travel.
Kupitia mashindano haya twataraji yatahuisha imani za vijana wa Kiislamu kwa vitendo, hasa katika umuhimu wa kusoma na kuhifadhi kitabu kitukufu kwenye jamii inayopambana na mashaka mengi ya dunia.
Takbir!
Jitihada za taasisi ya Al-Hikma katika kurithisha Qur'an kwa vijana wa Afrika kupitia mashindano ya kila mwaka inaiweka Tanzania kwenye ramani ya mambo ya kheri, hivyo hatuna budi kumshukuru na kumhimidi Allah kwa kuyawezesha hayo. Ni ukweli usiokanushika kuwa jambo hili kwa sasa ni johari ya Tanzania na Afrika, kwani hugusa hisia mamilioni ya watu barani Afrika na duniani kote. Lakini pia mashindano haya yametuma salamu kwa dunia kwa nchi yetu imebarikiwa ustawi mkubwa wa dini na ustaarabu. Bila shaka, sehemu iliyokosa utulivu, watu hawawezi kukusanyika kwa wingi wa namna ile. Asante Al-Hikma kwa kazi iliyotukuka. Msimulizi wako ndimi Abdullah Mashi, Kishki TV, Dar es Salaam.